Ili biashara yako iweze kukua, kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya, na kama utafanya mambo hayo ni lazima tu biashara yako itakuwa. Kwa hiyo watu wengi sana ambao biashara yako imekuwa ni kwa sababu kuna mambo ambayo waliyazingatia katika biashara zao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama hutovizingatia basi biashara yako haitaweza kukua. Lakini siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu jinsi ya kuikuza biashara yako. Kumbuka kuwa ili biashara yako ikue kuna mambo na kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya. Sasa siku ya leo tutaanza kujifunza mambo yanayosababisha biashara yako ikue, ama mambo ya kufanya ili biashara yako ikue. Jambo la kwanza, boresha huduma zako. Kwa sababu watu wengi sana wanaipokea huduma kutoka kwako. Watu wengi sana wanahitaji huduma iliyokuwa bora ama huduma iliyokuwa nzuri. Ndio maana kuja ukiangalia wale wauzaji wa simu kidunia kama iPhone, Samsung, sijui Tecno, Infinix, simu zote zile ambazo zipo, utakuja kuona kuwa kila inapoitwa leo wanaboresha. Kuna vitu vingine ambavyo wanapunguza, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo wanaongeza. Kwa hiyo wanapunguza vitu ambavyo havihitajiki kwa wakati huo, lakini wanaongeza vitu ambavyo vinahitajika kwa wakati huo. Kwa hiyo utakuja kuona kuwa simu kati ya simu iliyopita na simu ya sasa, simu ya sasa ina ubora kuliko ile simu ya nyuma. Ndivyo ambavyo wewe pia unastahili kuifanya biashara yako. Hakikisha huduma uliyotoa jana ni tofauti na huduma utakayotoa leo, ama vitu ulivyokuwa unavifanya jana ni tofauti na utakavyofanya leo. Kwa hiyo leo inabidi uviboreshe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayakuwa sawa, inabidi uyaondoe na uweke mambo ambayo yako sahihi. Ndio maana ukija ukiangalia hata gari, ukija ukiangalia gari lililotengenezwa mwaka 2000 na gari lililotengenezwa mwaka 2022 kuna utofauti mkubwa. Ndege iliyotengenezwa mwaka 2010 na ndege iliyotengenezwa mwaka 2022 ni tofauti kabisa. Kwa hiyo utakuja kuona kuwa kuna vitu ambavyo havifai wanavipunguza, vitu vinavyostahili wanaviongezea. Ndivyo ambavyo biashara yako inahitajika kila inapoitwa leo. Kwa hiyo hakikisha unaiboresha kila inapoitwa leo. Bidhaa ulizotoa jana, hakikisha leo unatoa bidhaa ambazo ni quality kuliko za jana. Sasa moja ya makosa makubwa ambayo yanafanywa na watu wengi ni kwamba wanafanya biashara kimazoea, yani wanafanya biashara kama walivyofanya jana na leo wanafanya vile vile. Naomba niseme hivi kwa somo hili ni pana sana, tutaendelea kujifunza zaidi, usiache kufuatilia.